Na zitoke zile nyoyo zenu kwa dhiki. Dhiki waanza kuzipata wewe kabla ya mali haijamalizika. Dhiki wazipata mpaka pale wakati roho yatoka. Kuja malaika pale wakati wa sakaratul maut, ndio Mtume akasema innal maut la sakarat, mauti ni utungu. Mwenyezi Mungu pale malaika ukwambia akhriju anfusakum, toa nafsi yako hiyo. Alyawma tuzawna adhabal hun, leo ndio siku ambayo utaiona ile adhabu yenyewe kwa yale mambo uliyofanya. Na wakati huo ukishakupelekewa mikono, falaula idha balaghatil hulqum, ile roho utasikilia akili rako, wa antum hina idhin tandhurun, na wewe angalia hivi. Sasa katika aya ya pili tufundishwa wale munafikina watakuwa wakidai vipi? Wayahlifuna billahi innahum la minkum wama hum minkum, wao si katika nyinyi, walakinnahum qaumun yufraqun, lakini hao ni watu ambao wenyewe wametatawanyika, hawako pamoja kwa jambo lolote. Kesho tutaieleza aya hii. Na watu waliokwenda Tabuk wengi wao walikuwa waliregea, hawakwenda, na wakitoa sababu, na Mtume akenda na watu 20,000. Tutaeleza ile safari yake Mtume mpaka kurudi katika vita vya Tabuk. Tutoa maudhui kama kawaida yetu, tusome tafsiri, kisha tutakuwa na maudhui ambayo kwamba yatakava area mbalimbali kwa mahitaji ya watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Ramadhani hii tutaendelea na tarikh ya Khulafa ar-Rashidun. Mwaka jana tuliafikiwa tukamweleza Sayyidina Abi Bakr ni Siddiq. Inshallah taala mwaka huu tutaendelea na Sayyidina Umar ibn al-Khattab ambaye ndio khalifa wa pili katika Uislamu, na kutokezea minasaba mingine inshallah tutaweza pia kueleza kwa kadri Mwenyezi Mungu atakayokuwa ametuafikia. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ndio khalifa wa pili katika Uislamu, na jina lake ni Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abdul Uzza ibn Riyah ibn Qurt ibn Razah ibn Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay. Alikuwa na laqab ya Amirul Mu'minin, Abu Hafsin. Yeye alikuwa ni Mquraish na kabila lake Banu Adi ni katika makabila ya Makuraish, kabila dogo la Quraish. Aliweza kuslimu mwaka wa 6 baada ya mtume kupatiwa utume, na yeye alizaliwa baada ya miaka 13, baada ya Amil Fil, baada ya miaka 13 akazaliwa Sayyidina Umar, na alikuwa katika watukufu wa Makureish, na alikuwa na role na dori kubwa katika ujana wake kabla ya kuslimu. Makureish walikuwa wakimtumia kama ambassador wakati kukihitajika kwenda kuzungumza na makabila mengine au kama kuna vita, alikuwa akitumwa yeye Sayyidina Umar. Ni katika as-sabiquna al-awwalun, yasemekana ni baada ya watu 40 kuslimu, yeye alislimu. Katika riwaya nyingine baada ya watu 39 na wanawake 23, lakini yazingatiwa kuwa ni katika watu walioslimu mwanzo mwanzo, na Uislamu wake aliudhihirisha yeye, na ikawa ndo mwanzo ya Waislamu au Muislamu wa kwanza kudhihirisha Uislamu wake kwa Mquraish, kwa sababu Uislamu wa kwanza alipotumilizwa Mtume ilikuwa kwa siri, Waislamu wakiabudu kwa siri, wakifundishana kwa siri, wakijifungia. Lakini aliposlimu yeye Sayyidina Umar radhiallahu anhu alijahirisha Uislamu wake, hakuogopa kuweka wazi Uislamu wake. Sayyidina Umar alikuwa ni mmoja katika watu waliobashiriwa pepo, katika watu 10 waliobashiriwa pepo, ashara al-mubashara bil janna, yeye ni mmoja wao, na alikuwa katika makhulafa rashidin, khalifa wa pili katika makhalifa walioongoka, yeye ni khalifa wa pili. Pia Sayyidina Umar alikuwa ni mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana binti yake Sayyidina Umar aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Hafsa binti Umar radhiallahu anha ndo alikuwa akiitwa Abu Hafs, babake Hafsa, na Mtume alimuoa Hafsa. Kwa hiyo Sayyidina Umar alikuwa ni mkwe wake. Pia Sayyidina Umar alikuwa ni katika kibarul ulama sahaba, alikuwa katika wanazuoni wa kiswahaba na katika maswahaba wa cha Mungu. Yasemekana kutoka kwa Sayyidina Umar kumepokewa hadithi 539, 539, hadithi 539 zimepokewa direct kutoka kwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Na katika watu waliopokea hadithi kutoka kwake ni Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali na Talha na masahaba wengine ambao waliweza kupokea hadithi kama hizi. Kuslimu kwa Sayyidina Umar ni dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipokuwa maswahaba wapata dhiki na wateswa na waonewa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hadithi iliyopokewa na Tirmidhi kutoka kwa Ibn Umar asema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alisema, Allahumma a'izz al-islam bi ahabbi hadhaini ar-rajulaini ilayk, Ewe Mola upate nguvu Uislamu kwa mmoja ya unaowapenda katika hao wawili. Bi Umar ibn al-Khattab, wa kwanza ni Umar ibn al-Khattab, au Abi Jahl ibn Hisham, au kwa Abu Jahl. Mtume aliomba dua hii, Mwenyezi Mungu awapatie Uislamu na Waislamu nguvu kwa mmoja anayempenda katika watu hawa wawili ambaye ni Umar, Sayyidina Umar ibn al-Khattab ama Abu Jahal, kwa sababu hawa walikuwa ni watu wenye nguvu, ni watu ambao wasikika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi nyingine iliyopokewa na Ibn Abbas kama alivyoeleza Al-Hakim kuwa mwenye Mtume aliomba dua khas, Allahumma izza al-islama bi Umar, e Mola upatie nguvu Islamu kwa Umar. Ilikuwa ni khas. Na katika hadithi nyingine ya Nana Aisha Mtume asema Allahumma izza al-islam bi Umar ibn al-Khattab khasa, Mwenyezi Mungu upatie nguvu Islamu kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab khasa. Yani ilikuwa specific dua kwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Imam Ahmad asema safari moja Umar alitoka kwenda kupambana na Mtume, kwa sababu hawa Makureish ilikuwa time yoyote wao waweza kwenda kumuudhi Muislamu time yoyote. Wakimwona Mtume waswali, waenda kumtia dhiki, waenda kummwagia matumbo. Mtume yatembea njia, waenda kummwagia miba. Kwa hivyo kuonewa kwa Waislamu ilikuwa anytime wakati ule. Sasa Sayyidina Umar kabla kuslimu alikuwa ametoka yuenda kupambana na Mtume, akampata yuko katika Hijri Ismail, yuko msikitini Makka yuaswali, akawa asoma suratul Haqa. Alipokuwa yuasoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ile sura, Sayyidina Umar yuko nyuma amejifita huku yamsikia, lakini Mtume akavutiwa na yale maneno, akawa yaona tamu kuisikia ile Qur'ani inavyosomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akajisemea Sayyidina Umar akasema, akawa yuastaajabu, akasema lazima aliyoitunga hii Qur'ani ni mshairi huyu, aliyoitunga haya maneno lazima ni mtu ajua shairi, mtu mshairi, kama Makureishi wanavyosema. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasoma innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli shairin qalilan ma tu'minun. Yeye Sayyidina Umar hajazungumza na mtu, azungumza nafsi yake, yastaajabu kwa utamu na uzuri wa haya maneno, yona maajabu kwa haya maneno si ya mwanadamu wala si ya mtu mwingine isipokuwa ni mtu mshairi. Lakini pale pale Mwenyezi Mungu yamkashifu, amwambia kuwa haya hii Qur'an la qawlu rasulin karim, ni maneno ya mtume mtukufu. Wama huwa biqauli shairin, wala hayakuwa ni maneno ya mshairi. Qalilan ma tu'minun. Mwenyezi Mungu pale pale akamwekea wazi kwa haya si maneno ya mshairi. Sayyidina Umar aliposikia yale maneno akarudi nyuma, akazubaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuswali akamgeukia Sayyidina Umar akamwambia, "Ee Umar, huniati mtana usiku waniandama, mtana usiku waniandama, kila mahali wanifuata mimi." Sayyidina Umar akastaajabu na akatishika na ukali wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah.
Mtume akamwambia, ya Umar, asirrahu, ifanye siri shahada yako. Sayyidina Umar akamjibu, la walladhi ba'athaka bilhaq. Akamwapia, akamwambia, wallahi kwa na kuapia kwa yule aliyokutumiliza kwa haki, nitaudhihirisha Uislamu wangu kama nilivyodhihirisha shirki, na Uislamu wangu nitaudhihirisha na nitautangaza. Inshallah tutakoma hapa kwa leo. Kesho tutaeleza kiswa chengine na mapambano mengine baina ya Saidna Umar na ukhti yake na ukhti wake, ambayo hawa walikuwa wamesilimu kwa siri. Dadake Saidna Umar na shemegi yake walisilimu kwa siri na walikuwa wakisoma kwa siri, na namna Saidna Umar alivyopambana nao alipopata habari ya kuwa hawa wamesilimu. Inshallah tutakoma hapa, kama kutakuwa na maswali yote Alhabib inshallah ataweza kujibu.
Yanazungumza kuhusu Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim asema legacy yake haijawahi kutokea mpaka wazungu.
Naam. Naam.
Kwa nini Wakristo wasema Nabii Ibrahim wao, sisi tunasema ni wetu, na Mayahudi vile vile wapigania wasema Nabii Ibrahim wao wao?
Na hii ndio iliyo kwanza Ibrahim, Mwenyezi Mungu asema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, hakuwa ni Myahudi wala Mnasrani, kwa sababu wakati huo alikuwa hata kuna mtu aitwa Yahudi. Aliyeitwa Yahudi mwanzo ni mjukuu wake Ibrahim, Yaqub. Yaqub ndio Yahudi. Sasa wale Mayahudi wote wametokamana na Yaqub, mbari zote zimetokamana na Manaswara wametokamana na Isa. Vipi watakuwa wao walimpata Nabii Ibrahim? Ibrahim, Mwenyezi Mungu asema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman, alikuwa ni Muislamu ametakasika, amekuja na uungu mmoja. Sasa Mtume Muhammad yeye ndo alomfuata Ibrahim kwa kulingania kuvunda masanamu, akafanya practically, akayavunda masanamu. Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Na hakuna mtoto au kitukuu chochote cha Ibrahim, kwa sababu walizaliwa mitume mingi. Mitume ya Kiarabu ni miwili tu, mitatu, ni Nabii Allah Hud na Nabii Allah Saleh. Wabaki wote ni Mayahudi, na wote hawakuja wakaisimamisha ile nyumba iliyojengwa na Ibrahim, isipokuwa baada ya miaka elfu na zaidi, baada ya mitume yote hayo kutokea, kuja kuzaliwa Mtume Muhammad kwa upande wa Adnani. Adnani itoka kwa Ismail. Ismaili ni mtoto wa Ibrahim. Sasa Mtume Muhammad ndio alokuja akaiweka, akajenga, akaimarisha Al-Kaaba. Kwa hivyo yeye na akaifanya Al-Kaaba kuwa ndio mahali pa kuelekea, nyumba iliyojengwa na Ibrahim. Sasa wao hawana kitu ambao kwamba waweza kujidai kwa Ibrahim. Mtume Muhammad ajidai kwa Ibrahim, tena mwenyewe asema huwa sammakumul muslimina, yeye ndo alituita sisi Waislamu, millata abikum Ibrahim.
Waja'alna albayta mathabatan linnasi, alijenga ile nyumba ikawa ni mathabatan linnasi, watu wote wavutika huko kwenye Alkaaba ile. Kwa hivyo Ibrahim hakuwa ni Myahudi wala ni Mnaswara, wala walikuwa hakuna Wanaswara wakati huo, wala hakuna Mayahudi wakati huo.
Lakini mpaka sasa hizi dini tatu waziita Abrahamic religion, sio?
Waziita, lakini sivyo. Sasa wao wana malengo yao, wao wana malengo yao ya kusema kwamba ni Abrahamic religion. Abrahamic religion, hakuna trinity katika Abrahamic religion. Nabii Allah Ibrahim hakuna 3 in 1 and 1 in 3, hakuna trinity kwa Ibrahim. Ilahan wahidan tu basi. Kisha Ibrahim, vitu vyote jana tulieleza namna gani Ibrahim, vitu vyote ambao kwamba viko kwenye Uislamu, bunia alislamu ala khams, Uislamu wafuata zile za Ibrahim. Ikiwa ni zaka ni Ibrahim, ikiwa ni swala ni Ibrahim, ikiwa ni saumu ni Ibrahim, ikiwa ni hija ni Ibrahim. Hakuna kitu ambacho kwamba Muhammad amekuja. Sasa Uislamu ndio Ibrahimic. Wataka Uislamu usiwe, tuwafuate wao. Na hii ni siasa za kisiasa, ni siasa za Myahudi atambuliwe. Myahudi hawezi kutambuliwa na Muislamu kwa dhambi alizozifanya. Hakuna kitu chochote ambacho kwamba kitaweza kuondoa ile chuki iliyoko. Hakuna kitu kibaya kama kumwaga damu. Leo miaka miwili waendelea watinda watu tu, miaka 75, 75 years yaendelea sasa, dhulma ambayo zapitika. Kisha watu wajaokae ati Ibrahim Accord itakuja kusuluhisha jambo. Hakuna kuja kusuluhisha jambo. Watu watakao kusuluhisha nenda kwa maslaha yao na kunino, lakini wapi, hakuna kitu kama hicho. Adh-dhulmu la yadum wa indama dammar, na ikidumu itaangamia. Itakuja wakati Myahudi atatafuta njia ya kupita, ataingia mpaka kwenye shimo, ataona labda hapa mimi nitaonekana. Itakuja wakati dhulma wazozifanya zitaondoka kuleta maneno propaganda za kisiasa za kuleta Ibrahimic Accord. Hakuna kitu kama hicho. Kuna swali lolote bwana? Allah wa rasuluhu alam. La